Mark, unajua huyu, and mostly the rich ones are friendly. Unamuuliza tu hello, hata unaweza mwambia suti mzuri. Alafu utaanza ukimwambia, imagine unatafuta, like you're looking for something, you're new.
Hata nywele hiyo frizura.
Sana sana wanakuuliza, "Where do you come from?" Sana sana wataanza kujua ni mweusi, of course. Unatoka wapi? Unaambia ishi kama usi Kenya. Hivyo mnaendelea, unaendelea. Utauliza, anaweza hata kukurecommend ama kupatia email yao.
Majuu favors madem more than Majuu favors madem.
Never kills.
Kwanza kuwe ni dem petite.
Haya, hapana.
Kwanza kuwe ni dem.
Walai.
Kwanza kuwe ni dem petite. Underline the word petite.
Kwa hivyo tuko at least
Na ukanyage heels.
Wewe ni dem petite.
Na ukanyage heels hata kama utavunjika.
Get it from me.
Hapo unatoboa tu.
Get it from me. When dem petite. Na hii rangi yetu. Ai, ai, ai. Ai, quick fast. Fast.
Indago sasa.
Poa sana Lidi.
Ah, nilikuwa na swali. Nilikuwa nauliza kama uko na mtu anakuinvite, is it kuna certain amount unafaa kuwa nayo kwa account?
Sasa kwanza ni kuna wewe bana, mimi rules za hii rules kwanza. Rules za hii life. Me I really hate it kusema niko na swali. Wewe kuja kwa platform, just go straight to the point. Have a conversation. We're not here for I know, like just a conversation. Wewe unasikia vile Jesse ameingia. Eh, hey, hivyo ukiendelea.
Sawa. Sawa.
Aura.
The same time 5 seconds.
Aura.
Mtu ukiwa invited, ukiwa invited, alafu kuna pesa yenye mtu anafaa kuwa nayo kwa account kama wewe mwenye unakuwa invited kwenda huko ndio wakukubali.
Uh-huh. It depends. Like kuna I think kuna two perspectives. One, msee aseme mimi na muinvite. So msee aseme mimi na kuinvite to come. But unajitegemea mwenyewe. So wewe mwenyewe like lazima uko na pesa zako. You know? So like kuna conditions. Kuna ule msee anaweza kuinvite aseme mimi I'm taking all responsibility. You know, akifika ni mimi chakula, ni mimi health insurance, ni mimi kila kitu. And then kuna msee anaweza kuwa like mi nitashughulikia part of the stuff and then ashughulikie vitu zingine. You know, so ina depend. Ina depend. For example, sasa nikwambie mi for example kama ni best yangu unakuja nataka nikuinvite, mimi nitakwambia ndugu yangu, wewe jua sehemu ya kulala ipo.
Oh. Yeah.
Sehemu ya kulala ipo. Wewe shughulika mambo ingine. Sehemu ya kulala wewe niachie. Ni the same ungeenda kuchukua sijui ati apart ani hoteli accommodation utalala. So mimi na act in that position of pali utalala utakuwa accommodated. Lakini vitu zingine unajitegemea. So like kuna ina depend. So msee kabla ya kuinvite unamuuliza, are you taking the full responsibility of my costs? Like hata ikuwe clear. Juu msee anaweza kuinvite ufikiria ata take care of everything, kumbe you know, so it depends.
Na pia time anakuinvite lazima ukuwe na a level of tuseme certificate B1, C ama A2 ama hiyo itamata, unaweza fika huko uanze kusoma.
Eh, unakuja in the same, hata niko in the same way labda nataka kwenda kuvisit China as a tourist. Do I need to learn Chinese kwenda I'm not there, I don't need the language. So kama unakuja kuvisit, nakuja kuvisit kama tourist. I don't need the language. Mimi nakuja kujionea mandhari nirudi kwetu. Sihitaji hiyo Kijerumani. Mimi nakuja kujionea Brandenburger Tor.
Oh. Na what if na ukifika huko change mind uanze ku process stuff zako ama itakuwa hard way?
Hiyo sasa hiyo si ni shida yako. Ukijipata ndani ama ukijipata kwa ndege za waru, hiyo ni shida yako. You visit visa inaga shortcut. Wewe ukuje rudi kwenyu. The moment unajaribu kuwa smart in that country with a visit visa unajipata kwa ngori.
Na ukienda kama na visa ya kusoma?
And then that's something else. Unajua visa kusoma inakuwaga open ended. Unaweza maliza kusoma then upatiwe contemporary 18 months visa ya kutafuta kazi ukishamaliza. So that's something else. But visiting that's umekuja kuvisit. Wewe visit uende shughuli zako. Unless vitu zilichange. But so far I think that's what
Visit si ka Stato venye watu wanaenda kuvisit Stato alafu wanaendelea na mashughuli zao somehow.
yeah. Ati can you recommend someone to come as a master's student? Are there jobs for students? Kazi ziko lakini kuipata ndugu yangu. But this case ni ukweli, mbona tudanganyane? Kazi ziko. Lakini kupata hiyo kazi.
Especially ma student. I wish unafaa usikize stories za students wenye wako in Germany. Stories. Like they are their own personal experiences za kutafuta kazi. It's not that easy. Usidanganyane. Una hustle. Una hustle. Una hustle. A friend of mine kabla apate kazi alituma almost 300 applications.
Yeah.
Zikiwa rejected. But at the same time kuna kama huyu dem ako hapa hivi chini. Huyu dem ako hapa hivi chini huyu.
Ah, ni nini?
Yeye aliingia tu hivi mahali akasema namna kuna kaa vizuri, baadaye msandika mtu kazi na akapata. So kila mtu akona kila mtu neema yake.
Aura, aura, it's your aura.
Ah, lakini si nilienda ka nimesalimiana wakaona niko na vibe.
Ehe.
Si nimesema ni aura.
Ehe.
Ndio hiyo aura, ndio hiyo.
Aura. You should have aura.
Ndio hiyo aura. Aura. Huyu dem aliingia tu pale akaona na kuna kaa vizuri bana. I see myself working here. Baadaye mko na kazi. Mko na kazi hapa. Eh, ai si uanze Monday. Ai si ai kwa nini kesho? Hata kesho inaweza ingia, kuja. Hivyo baadaye na kuna wasaoga na. So mimi nasema gaje? Like
Hata sahi.
hata saa hii niende ni change nirudi. Ama naweza anza kazi hivyo hivyo. I mean, wallahi
Nilianza the same day au kumbuki Ndago.
Walai.
Eh,
same day.
Aurudi home.
nimetoka shule na nikaanza kazi hiyo jioni juu niliona kama wananichezea.
Yenyewe yako ni neema. Aura.
Alisema grab the opportunity. Ameambiwa come more line.
Utapata kesho Mjerumani ameketi hapo.
Eh, naweza pata wamenipatia replacement.
Heute.
Huku nje ni uko na aura na neema.
Ehe.
Ni aura, ni aura ama ni aura? I don't know.
Aura.
No, hiyo na neema ya Bwana. But I think nataka kumake hizi distinctions ndo mjue. Like story ya mtu haiwezi kuwa yako. Kila mtu ako na story different.
Ai, walai.
Kuna mse alipata guns very easy na kuna mse ali struggle vibaya sana. Na so usichukue story yule mse ame struggle ukafikiria like pia mimi tena ni struggle. Ama uchukue ile story ya mse mwenye alipata instant ukafikiria ai kama huyu ameweza huyu. Unapitia profile unamwangalia vizuri unasema, I look better, I dress better, I dress better. Unasikia akisikia I can communicate in better English.
Ati, I can also do that.
I can also do that. Very nice. Kama alipata na I have better niche, I get it. Utashangaa. Sasa mnaambia wase, acha kujicompare na watu wako majuu. Na sema naambiaga, mko the same majuu, but me I know people. People, mtu wangu akisota na ko Germany, akisota wallahi. Mzai. Mzae jo, ai mwezi ni mbaya bana. Sirushie ka kitu. Vile nilikuwa volunteer. This is a very interesting story. Vile nilikuwa volunteer kuna time nilikuwa nimesota. Sasa nilikuwa, okay, mimi nilisota nilikuwa nataka kusota. The thing is I was saving a lot of money. Nilikuwa nataka nijibuyie ticket ya kurudi Germany. Nilikuwa nishabuy watu double tickets but kujirudisha Germany kitoka. I was like I just want to finish my program, go back to Kenya, enjoy life 2 months then nijirudishe. So I was saving a lot of money. So kuna time mtu wangu nitoe hii pesa nivunje home bank ama. So I was making jokes with my dad. Namwambia, hey, mazee nimesota. Akaniambia, lakini babangu anaongeanga hivi. Lakini Indago nikuulize, nikituma 500 huko inafika ikiwa pesa ngapi? Nikituma ka 500 inafika huko ikiwa pesa ngapi? Inaweza kusaidia, inaweza kushikilia. 500. Haya. 500 in okay, 500 Kenyan shillings in euros. Ni pesa ngapi? That's like two euros. You can literally buy nothing. In Germany, nothing. Hata Royco Cube huwezi. Ama unaweza kunywa maziwa by the way. Unaweza kunywa nayo maziwa. Maziwa hata maziwa ni two something. So imagine, leo ni two, hauwezi fanya anything. Naweza fanya change of career. Of course. Of course. But like okay, ukisema change of career, I think naweza fikiria in two different ways. Unajua kuna students, let me refresh my mind. Wait. Aya, nataka kuchange career. Kuna two different ways. Kuna student, kuna for example Ausbildung. Kuna mtu amekuja Germany kufanya Ausbildung. Ausbildung, yeah. Na akishafika labda anafanya nursing, anataka kubadilisha, but now the thing is amekuja through a certain company ama certain agency ama certain I don't know, A certain company imekuwa na partnership na hii shule, and then kuna memorandum of understanding, memorandum of agreement, like kuna agreement fulani wame sign, lakini aje huyu msee lazima amalize kosi yake hadi ishe, bla bla bla, haezi terminate and stuff. So kuna memorandum of understanding, like the contract yako inasema nini, lazima uzingatie kitu kama hiyo. But then kama umejileta wewe mwenyewe, umejileta wewe you come from a very good background, you're a cool kid, umejileta Germany, ukajiapplyia visa, ulijitafutia shule, ukafika pale hivyo. So like your contract is a little bit. So but for them itakuwa like more of, okay, just know that if you terminate this contract with us, then since you're having our visa, then somehow pay inafaa ikuwa automatically terminated, something more or less of the same. But still, since uko na capacity, uko na capacity, nikisema capacity I mean uko na capacity, you can do it, you can do it. But at the same time unaweza change. For example, kama the school unasomea iko na different faculty, iko na different disciplines of studies, na yenye umechagua haikubambi still, but I think bado kuna way you can go around it ama about it. You change the career ama you change the course in the same school. I think, I mean, it's possible, but depends hiyo shule ulipata aje, ulitafuta aje and stuff. The memorandum of understanding, if there's one. Ati Ndago, please, your private number. Jeruto, Jeruto, uko hapa bado? Jeruto, my private, unataka kufanya nini? Jeruto, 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 why? Why? Cha kwanza sijaso track and field ish, former Miss Uni stylist, USA, Germany. Jeruto, Jeruto, you have a nice profile. Profile mi napenda.
Eti Ruto ndo wale petite.
Ndio hawa sasa. Vitu zetu zetu, zangu zangu. Ah, nimesahau nimeoa. Akikuinvite pia lazima ukuwe na language certificate. I think shaongelea. Okay, so is it guaranteed or is it easy to get an employer after being hajamalizia? Uh-huh. So the opportunities, if you go for them, yeah. Be a go getter. I think tumemaliza wadau. Nilisema tunamaliza hii nini hii live saa 6 sharp. Man, true to my words, I think tuko dakika 3, ladies and gentlemen, tufunge kanisa yetu ya leo.
Kuna 3 minutes.
Dakika 3. I met a Kenyan surgeon in Munich, but alikuja akiwa 12 years. Hey. Wacha kujicompare na maisha za watu huku nje. Unashangaa mbona msee anaishi vizuri. For example, there's a friend of mine alikuwa anakujanga hii live. Kijana mdogo huyo anajiita nani? Ama the same guy probably. I think the same guy. Obo yako na Lamborghini. La hii si story ya jaba, ni Mkenya. Lamborghini. Anakuja kwa hii live sometimes, but it's been a while. Alipata familia akatoka. Lambo. I'm like, wait a bro, ulifika how? Mm? He could take us on tours na kwa kutoka kwa gari yake mtu wangu. Ilikuwa like ilikuwa green, a green Lamborghini. Eish. Unajicompare hapo unasema, oh, mimi hao eh eh. Unapata huyu msee sijui mama alikuwa kwa dating app akaangukia mlami akiwa mtoi, wakaenda sijui wapi, akajipata Germany. Happens that yo mzae ni bilioni. Ai, hapo unajiekelea hapo unasema, oh, Mungu, life kama ya huyu unajua utalifikaje hapo?
Hapo ni ukweli, wenye walikuja huku wakikuwa ma 12, 11, 12, 10 years.
Yaani utamintegrate vizuri. I mean, pia uko na chances za kuintegrate. Mkenya amezaliwa in this country, amegrow in this country, ameintegrate since childhood in this country. Yeah? Like anajua every corner of unajua hapa hivi watu wanafunzwa vitu mob sana, si kama Kenya. Hapa hivi watu wanapatiwanga information. Like wanakuwa fed na information. Ni msee ana grow na ako informed, ako na capacity ya information, si kama Kenya. Mtu ni msee huwezi anza kubishana na ati okay, mimi naanza ati kujicompare na yeye sijui nini vile ana understand the system. Your perspective of Germany na his perspective ya Germany, those are two different things. Two different.
Because that is like now the country knows he has grown up.
That's why your own kid, your own cappuccino kid, ukiongea Kijerumani bata kwambia, "Madhe, unatoka wapi madhe?
Yeah.
Madhe uko no madhe, sijakataa ni mamangu lakini unatoka wapi? Unatoka wapi madhe?
Kwanza wanaanza
Unaniaibisha."
wanakuquestion, wanakuuliza ulienda shule huku.
Mtoto wako anakuambia, "Madhe, unaniaibisha. Hivi vile tunaendelea hivi, mimi sifurahi, unaniaibisha. Unaniaibisha. Unaishi kwa hii nchi yetu." Na mtoto ni wako anakuambia nchi yetu. Unaishi kwa hii nchi yetu, jifunze hii lugha. Unaniaibisha mbele ya my peers. Madhe, please do something about it. Ama time ya parents teachers usinikone karibu na mimi. Umekuja hapo ukiwa 27 unataka kujicompare na watoto watoto watoto. Acha bana. Anyway, acha sasa nimalizie hizi kama uko Nairobi tafuta kazi, acha kama ni block huyo. Ah, very nice. I think tumemaliza wadau. Na watu ni wengi wa kutafuta kazi Nairobi, ni wengi. Kama unatafuta kazi na uko Nairobi, kama unatafuta kazi na uko Nairobi, kama unatafuta kazi na uko Nairobi. I think tumemaliza wadau. Anyway, it was awesome. It was awesome to have this engagement. Indago akili ikijaa sana unakuja Dubai tukutembeze. Aish, sikia sasa. Wewe nikuje Dubai lini? Nikuje Dubai. Mimi nilisema this year namaliza kutembea kwanza EU. Nikimaliza next year niko tuna travel is US kidogo na Asia. Sasa tuone manini majitangaje ya watu. Majitangaje ya watu. Hao wako Japan, wanajitangaje? Si Japan. Wanajitangaje? Ma girl boys. Wanajitangaje ya watu?
Ah, hao ma transgender nawajua.
Kimtai unamjua. Acha kuita, wewe sema hiyo jina. Wanajitangaje hiyo jina yenyewe?
Femboys ama
Si fem boys bana. Lady boys.
Lady boys, lady boys.
Si tuacha kuita transgender.
Thailand wamejaa, wamejaa Thailand.
Sema Thailand, Thailand. Hey, Thailand. Thailand. I think those are the one of the seven wonders of the world. Hata nini na mimi. One of the seven wonders of the world. Huko hivyo. Na nasikia wanaweza kubag. They can bag you usipochunga, ukiteveva kidogo nini? Kidogo.
Ukizubaa kidogo, eh.
Bag kidogo.
Changanyisha.
Hey, hey. I don't know why, lakini that's one of the reasons why I'd love to go there. Anyway, wadau, it was awesome to have you all. Mshinde vizuri, neema ya Bwana iwe nanyi, iwaongoze kokote mwendako, mkitoka, mkirudi, mkiingia. Thanks for being here.
Nice day pia wewe.
Kim, JC, Macy.
Thanks, bro.
It was awesome as well. You have an amazing day. Peace out. Choose, choose.